Mheshimiwa Rais ana dhamira ya kuunganisha mawasiliano ya bandari pamoja na barabara kubwa ndani ya mkoa wetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bandari zetu mbili pale Bukoba mjini na bandari ya Kemondo sasa hivi ziko kwenye matengenezo makubwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mabilioni kwa ajili ya kuboresha bandari zetu. Na dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anajua ili kuweza kuinua wananchi wa mkoa wa Kagera kiuchumi pamoja na kijamii, lazima tufungamanishe miundombinu na maboresho ya bandari zetu Kemondo pamoja na pale Bukoba na mawasiliano mazuri na ya uhakika ya barabara. Jambo la hili barabara sio kwamba alikuwa ni kilio cha wananchi wa maeneo ya Katoro na Bukoba vijijini, lakini pamoja na uvumilivu wa muda mrefu na subira ambayo mmekuwa nayo miaka yote, jambo hili la kuweka kiwango cha lami barabara ya Kyetema Katoro mpaka Kyaka linakuja kufanyika chini ya jemedali wetu Dr. Samia pamoja na Rweikiza. Samia oye! Rweikiza oye! Maono ya Mheshimiwa Rais anataka Kemondo bandari, maboresho makubwa na mabilioni ambayo ameyaleta. Na niwape habari njema, iko meli kubwa inatengenezwa na sasa hivi imeanza majaribio ya MV Mwanza hapa kazi tu. Ni meli kubwa kweli kweli. Itakuwa inatoka Mwanza inakuja hapa mkoa wetu wa Kagera ikitumia bandari hizi mbili Kemondo pamoja na Bukoba mjini. Mheshimiwa Rais katika maono yake anaona hii meli itakapoleta abiria pamoja na mizigo itapita barabara zipi? Ndo akasema kuna ile barabara ambayo Mheshimiwa Rweikiza huwa ananisumbua nayo ya Kyetema Katoro Kyaka. Hebu kijana weka kwenye kipaumbele tuanze kuijenga kiwango cha lami ili maboresho ya pale Kemondo yaunganike na barabara ambayo ni kiwango cha lami kutuunganisha Kyaka na kwenda kufanya biashara na nchi za jirani. Kwa swala la barabara hii ndiyo habari kubwa ambayo imenileta hapa Katoro. Kwa hiyo tutakachokifanya, barabara hii ni ndefu, kilomita 60.7. Na nchi ya Tanzania ni kubwa ndugu zangu. Wilaya zote nazitembea kuangalia miundombinu ya barabara. Sasa hivi tuko hatua ya kumtafuta mkandarasi, na nitahakikisha tunapata mkandarasi mwenye uwezo ili barabara itengeneze iwe ni imara kweli kweli. Toka Kyetema kuja Kanazi angalau kuna lami, si ndio? Kwa mkandarasi atakayempata ataanzia Kanazi na kipande cha kilomita 10 ambacho kinaishia eneo la Kalonge. Tumeelewana?
Ndio.
Na hapo tutakuwa tumeshatengeneza daraja la Karebe. Na wakati wa matengenezo tumeona ile daraja pale Karebe tusiliondoe kwa sababu bado mtalihitaji wakati lami inajengwa. Kwa hiyo daraja litajengwa pembeni ili maisha yaendelee. Itakapokuwa imekamilika kutoka Kanazi, Karebe mpaka Kalonge, sasa lile daraja linaweza likabaki kama dharura. Wakati hilo linaendelea, nimemwelekeza baada ya kufika hapa, nimeona Katoro hapa ni mji mkubwa. Kwa lazima wakati tunaendelea kujenga lami kuanzia Kanazi mpaka Kalonge, hatua za usanifu zikamilike haraka sana, ili tuwe tuna kipande cha pili cha kuanzia Kalonge mpaka hapa Katoro kina kilomita 26. Katoro oye!
Oye.
Kina kilomita 26. Kipande cha tatu kitakuwa kuanzia hapa sasa kwenda mpaka Kyaka. Hiyo ndiyo habari ambayo nimekuja kuambia.
Tushukuru sana Mheshimiwa Waziri Na nikuombe sana uniwie radhi, uniwie radhi sana, nimekusumbua vya kutosha. Umeteuliwa kwenye wizara hii juzi juzi, siku ya kwanza unaingia wizara hii niko na wewe, nimekusumbua usiku na mchana, saa 8 nakupigia simu, asubuhi niko na wewe, niko wizarani, niko bungeni pale na kukera sana, uniwie radhi. Sio mimi, ni hao wananchi wanaonituma. Wananituma kwamba barabara hii kwa kweli itengenezwe kwa kiwango cha lami. Leo umepita kidogo, ina nafuu, imekwanguliwa. Nishukuru TANROADS chini ya usimamizi wa Injinia Ntuli wanajitahidi kuitunza mara kwa mara, lakini leo ni mwezi Machi mwishoni, mwezi wa 4 kuna mvua kubwa sana, itaibomoa hii, itakuwa mashimo, haipitiki. Kwa hiyo kama haitengenezwi ni balaa kubwa sana kwa sisi.
Kwanza kabisa leo ninayo furaha kubwa na niseme tu kwa furaha hii tunampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kusikia kilio cha wanabukoba vijijini, hususan wananchi wa kata 18 zinazounganishwa na barabara inayotoka Kyetema kuja Kanazi kuja Ibwera Katoro mpaka Kyaka, kwa sababu barabara hii kwa muda mrefu imekuwa ni kikwazo kwa wananchi wa maeneo haya. Imekuwa ni barabara ambayo imefunga uchumi wa wananchi wa Bukoba vijijini. Kama walivyosema viongozi pamoja na Mheshimiwa Waziri, ni kwamba barabara hii itakapokuwa imefunguliwa kwa kiwango cha lami, barabara hii inaenda kufungua fursa kubwa sana za uchumi kwa wananchi wa Bukoba vijijini, hususan wananchi wa maeneo ya Katoro na maeneo mengine ya kata zinazozunguka eneo hili. Kwa mfano, tunayo bandari yetu ambayo kwa kiwango kikubwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameiboresha, ameipanua. Tunategemea kupitia barabara ile mizigo mingi itakuwa inashuka katika bandari ya Kemondo. Sasa bandari ya Kemondo kama itakuwa imefunguliwa, maana yake itatoa fursa ya wananchi kusafirisha mizigo yao, lakini pia kusafirisha mizigo ambayo itakuwa inapita kwenda boda ya Mtukula kwenda Uganda, na hivyo kufungua uchumi wa Wanakagera.